Unapojibizana na mume wako unakuwa unampigia makelele kama wale wadudu fulani anakupitiaga sikioni alafu analia zzzz. Hivyo ndivyo mwanaume anavyojisikia pale ambako mwanamke anapokuwa anamfokea au kumgombeza gombeza. Jamani, kitu kinachombamiza mwanaume na kummaliza ni unyenyekevu. Wanasema hivi, hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Hamna. Mwanaume hata awe sugu namna gani, mwanaume hata awe jambazi anayeua katili, kiboko yake ni unyenyekevu. Mwanaume ukimnyenyekea tu umemshika. Ni mmoja ya waya. Kuna mishipa, ana mshipa maalum ambao hauko kwa mwanamke. Mwanaume ana mshipa kwenye ubongo ambao ukikutana na unyenyekevu unamshusha automatiki, unamfanya aende chini, unamfanya akusikilize. Na mwanaume ana mshipa ambao ukikutana na kutokumnyenyekea, vurugu, mwanaume tafu, mwanamke tafu, umekwisha. Na ndio maana kwenye psychology tunasema wanaume wanamuogopa na kumkwepa mwanamke ambaye ni tafu. Kama wewe ni tafu, utachelewa sana kuolewa, kwa sababu wanaume wanakwepa, wanachunguza kwa mbali. Wako wamama wadada wanajisifia, mimi bwana usinichezee bwana, mimi tafu, yani mimi kama dume, mimi kama mwanaume. Mwanaume akisikia tu hiyo, hata kama alikuwa na nia kukuchumbia, kwa sababu mwanaume hataki kuoa mwanamke ambaye ni kama dume. Mwanaume hataki kuoa mwanamke ambaye naye ni ngangali. Asinibabaishe, mimi mwenyewe ngangali. Ukiwa ngangali na mwanaume, mwanaume hawezi kukaa na mtu ngangali. Kwa hiyo mwanaume anahitaji mtu mnyenyekevu, mtu ambaye atajishusha na kumnyenyekea. Ukiangalia habari za Samsoni, Samsoni alikuwa ameua watu wengi sana, ni jemedali shujaa, lakini alikunjwa. Wale Wafilisti walishindwa kumkunja, walishindwa kumkamata. Aliyefanikiwa alikuwa mmoja tu, mwanamke. Na Wafilisti walipoona wametumia kila silaha imeshindikana, wakapanga mbinu, wakasema twende jamaa tutafute mwanamke. Ndio siri, walikuwa wanajua siri. Na walipompata Delila wakampa mission tatu. Wakamwambia, tunakwambia mfuate yule mwanaume. Jambo la kwanza, mbembeleze. Soma Biblia ile Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 hadi wa 5. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze. Ukimbembeleza mwanaume unapata kila kitu. Na ndicho ambacho makahaba wanafanya. Makahaba wana pretend hata kama hawana upendo wa kweli, lakini wanajua hizi siri. Akimshika tu mwanaume anaongea kwa unyenyekevu, anaongea kwa kumbembeleza. Jamani baby, baby unaniacha hivi hivi kweli? Mamangu nyumbani ananyeshewa na mvua, nyumba inavuja, hamna bati, zinatakiwa milioni 2 tu kweli baby, jamani. Ndio mamangu anahangaika, jamani baby, sina mtu wa kumtegemea, ni wewe tu jamani, nihurumie basi mpenzi wangu. Anabembeleza. Utaona mwanamume anakoa koa hapa, sasa bwana, hela zenyewe sina, sasa chukua kadi, hebu kimbia pale NBC katoe, alafu uniletee na receipt. Wamama wengi hapa hawajui pin number za waume zao za ATM. Unajua pin number yake? Unajua passcode za M-Pesa, Tigo Pesa? Lakini makahaba wanajua. Makahaba wanajua pin number za ATM za mabwana wao. Mke hajui. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki, ili jambo la kubembeleza. Kwa hiyo wewe Beti, mwanaume anahitaji kubembelezwa. Hata kama amekasirika, hata kama ana nini, mbembeleze, mnyenyekee, kwa sababu kuna kanuni inasema hakuna mwanaume mgumu asiyekubali kubadilika mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, umemshika, umempata. Kama jinsi ambavyo Samsoni alipatikana kwa urahisi kwa sababu tu ya unyenyekevu wake. Kuna msemo mmoja anasema, hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya moto. Nimesikia yule bwana anasema hivyo. Ukiweka mkate wote hata kama ulikuwa umekaa miaka mingapi, Weka tu kutumbukiza kwenye chai ya moto, utalainika. Ndivyo alivyo mwanaume. Hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Na jambo la tatu, uzuri wa mwanamke unaweza ukamfanya mwanaume akamwoa mwanamke, lakini tabia za mwanamke ndio zitaamua urefu au kudumu kwa muda gani na huyo mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi Dennis kakuona, kakupenda, kesho kutwa mnafunga harusi. Kilichosababisha mpaka amekupenda akakuoa, anataka kukuoa ni uzuri. Amependa black beauty, kapenda macho yako, kapenda maziwa yako, kapenda matako yako, kapenda kila kitu, alikagua kila kitu bila wewe kujua. Uligeuka akaangalia makalio akasema yale matako nimeyapenda. Ulivyosogea mbele hivi aliangalia yale maziwa akasema yale maziwa nikimoa yule nitafaidi. Kapenda hayo maziwa, kapenda macho yako, kapenda lips zako, kapenda vile unavyoongea, vile unapotabasamu. Lakini kanuni inasema hivi, kinachomvuta mwanaume kumpenda mtu ni hivyo vitu, lakini kitakachoamua akae na wewe kwa muda gani ni tabia. Kwa tabia zako zikiwa mbaya, hivyo vyote alivyovipenda hata kumbuka hata kimoja, atakudump in a very short time, itakuwa ni trash. Lakini tabia zako zikiwa nzuri, ukiunganisha na hivyo vitu alivyovitamani kabla vikaenda pamoja, you'll go for a long time. Mtaishi na kudumu kwa muda mrefu sana. Na jambo la nne, mwanaume anahitaji mwanamke asiyemlinganisha na mtu yeyote. Hiyo ndio sumu. It's a psychological thing. Ni kitu cha kisaikolojia, ni waya za wanaume ziko kichwani. Na wamama nyinyi mlioko huko na nyinyi mjue hiyo pia, sio tu kwa ajili ya beti. Mwanaume hapendi kulinganishwa. Wanawake wengi sana wanafikiri ni kumsaidia kuelewa. We mwanaume bwana, we mume wangu, mwanaume gani wewe? Angalia wanaume wenzako. Kila siku unakuja tu hauleti hela ya matumizi, kila siku unajivalisha mwenyewe, hakuna siku umenunulia hata kitenge, hakuna siku umenunulia sare. Angalia mama fulani mumewe kamnunulia, angalia mama watoto fulani wamelipiwa ada za shule, angalia fulani. Never compare your husband to anybody. Ukimlinganisha tu mwanaume na mtu yeyote, kwisha. Hata kama ni baba yako. Inawezekana ulivyokuwa hujaolewa, labda ulilelewa na kina Hansi na kina Tupilike na nani, baba akakulea vizuri, alafu ukasema nilivyokuwa kwa babangu nafikiri alikuwa ananilea hivi, nilivyokuwa kwa babangu, angalia babangu alivyokuwa ananifanyia tofauti na wewe. Never compare a man with anybody. Ukimlinganisha tu na mwanaume, tayari ule waya wa kwenye ubongo unapiga shoti. Upendo wake utaanza kupungua siku ile ile uliyomlinganisha. Usimlinganishe. Hata kama kuna siku atachanganyikiwa akaanza kuleta mambo moja mbili tatu kwenye huduma za ndoa zinapungua, never compare to anybody. Usimwambie wanaume wenzako wanajua, wanaume wenzako wanaweza, unammaliza.